Nashukuru tu sana Mwalimu Obed kwa sababu ya nafasi nisimame katika shule hii tena katika kiweta hiki kwa minajili ya neno la Mungu. Amina. Turn to your neighbor ambaye ako nyuma, yaani msalimie tu, msalimie tu sana, mkaribishe. Amen. Nashukuru. Haya, tosha basi. Asante sana. Haya, dakika moja naomba msimame tuombe kisha nianze. Haya. Basi tuweze kuamini na tuombe. Takatifu Baba, tunakushukuru, nena pamoja nasi, sauti inayosikika vyema katika masikio yetu, ili kwamba tubadilike kwa wema katika Kristo. Tunaomba na hata kuamini. Nashukuru. Kwa hivyo mimi ni mtumishi Geoffrey Orenge. Nina watoto watatu na safari bado inaendelea. Amen. Unajua kila mtu ako na talanta yake, si ndio? Kwa hivyo na mke wangu Beldina Nyanchama ametuma salamu. Nimepokea salamu zake. Nashukuru tu sana. Ni mwalimu, mimi nafunza pale Nairobi Kiambu. Ni mwalimu wa somo la dini pamoja na Kiswahili. Shule yenyewe inaitwa Ting'ang'a, Ting'ang'a iko tu pale Kiambu. Kwa hivyo wakati nilipata mwaliko ya kwamba kuja huku, nikasema nitakuja angalau nikutane nanyi, niwafahamu nanyi mnifahamu, na kwa kweli imekuwa siku njema, nimefurahia sana. Amen. Hebu nione Biblia zenu sasa, maana tunasoma. Hebu nione Biblia zenu, maana tunasoma yani. Haya basi, nashukuru sana. Haki wala nisilale hapa, maana najua utabarikiwa katika mchana huu. Amina. Isaya 49 fungu lake 15. Naomba unipe muda mchache tu, msilale, maana Mungu ananena pamoja nawe katika wakati huu. Najua labda wakati mwingi mmezoea Kiingereza, lakini leo mtanisamehe tu kwa lugha ya Kiswahili. Isaya 49 mstari wake 15. Nani yule anaongea? Kidogo tu, tuliza tu kidogo. Biblia inasemaje? Je, naanza hivyo. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Biblia inauliza tu swali. Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asiwe na huruma kwake? Hilo ni swali. Bwana asifiwe. Eti mwanamke, Biblia inaongea juu ya mwanamke. Sijui kwa nini Biblia inatumia mwanamke, maana wanawake si rahisi kusahau. Wanaume husahau, lakini wanawake si rahisi, maana ni mtoto wa tumbo lake. Amina. Alafu inaendelea kusema kwenda chini, nauliza tu swali, inasema hivi: naam, hawa wanaweza kusahau, hawa waweza kusahau. Kwa hivyo hata kama wanawake wana hisia, eti Biblia inasema kuna wakati wanasahau. Na ndiposa unaona wanawake wengine siku hizi wanarusha mtoto katika shimo kabisa, na ni mtoto wake kabisa. Unajua pale kwetu kuna mwanamke alipata mtoto yake, naye akasema hivi, mtoto atanizuia nisije nikaolewa ama nisiendelee na mambo yangu ya maisha. Kwa hivyo akaona wakati hamna mtu, basi akaenda katika shimo refu akarusha pale. Baada ya kurusha, unajua mtoto akaanza kulia, kupiga kelele, basi akaona hivi, nitakamatwa walai. Mtoto akipiga kelele nitakamatwa. Basi akaendea jiwe kubwa. Unaona ile jiwe kubwa, msikize? Alafu akarusha kabisa ndio amnyamazishe, maana hataki kilio. Yaani wanawake wanaweza sahau, lakini Mungu amesema sitawasahau. Amina. Najua hiyo ndio nataka mshike siku ya leo. Leo tunaongea juu ya hisia za Mungu kwa binadamu. Biblia inaendelea kusema na bado inaendelea kusema kwenda chini ikisema hivi: tazama, tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Amen. Vitanga. Hebu onyesha vitanga.
Vitanga vya mikono ni wapi? Ni wapi? Hamjaonyesha, mnaonyesha tu hivi. Vitanga ni wapi? Huku huku vitanga nimekuchora. Mungu anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Amina. Kisha anamaliza. Kuta zako ziko mbele zangu daima. Haleluya. Hilo tu andiko hilo limetosha na sisomi lingine. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, wana wa Mungu, ya kwamba sisi ni watu muhimu, sisi ni watu mashuhuri, sisi ni watu tumeokolewa, sisi ni watu wenye thamani. Amina. Mambo ya kulalamika kila wakati ya kwamba mbona hivi, mbona hivi, Mungu hataki, maana amekuchora katika vitanga. Hebu angalia hapo. Hebu usijali na kamera mambo, angalia tu hapa mbele. Maana Mungu anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono. Maana watu wengi wanapenda kulalamika sana. Hata wakati umeamka ukiwa na afya, shukuru tu Mungu. Haleluya. Unajua kuna watu fulani walikuwa wanalalamika hivyo. Anasema ningekuwa Mungu ningeumba vitu sio vile ameumba. Sasa wakaulizwa, kwani ungeumba namna gani tofauti na vile Mungu ameumba? Mimi yote mnaona kama ni ya, kama tuseme mapera, kwa sababu ni ndogo sana, singeumba ikae juu ya mti, ningeumba ikae juu chini itambae. Lakini juu malenge ni kubwa kidogo, ningeumba ikae juu ya mti. Mimi sielewi. Anasema aelewi vile Mungu anaweka malenge kubwa chini alafu mapera yanakaa juu ya mti. Yaani alikuwa anakosoa Mungu tu. Unajua, wacha siku moja atembee tu katika shamba lake wakati ako pale hivi, alafu pera likatoka juu ya mti. Haya basi likaanguka kwenye utosi. Ndio mara ya kwanza akaanza kufikiria yenyewe, na kungekuwa ni malenge. Unaonaje? Unajua ingemtengeneza vizuri. Hatimaye akarudi kwa Mungu akasema, hakika Mungu ni muumbaji. Haleluya. Wacha malalamiko. Tatizo letu ni kwamba tunalalama sana kana kwamba hatuelewi Mungu yafanya nini. Unajua kuna somo mnasoma linaitwa fizikia. Unalijua? Hilo somo nakumbuka kile kilinifanya nikaachana nalo. Nilikuwa nalipenda tu kidogo. Hebu sikiza tu kwa makini. Hilo somo tumefanya mtihani tukamaliza. Kisha mwalimu akaja. Ako na karatasi mkononi na hata hatupati, lakini anasema wale wako na 0 mpaka 30 kaa hapo. Na wale wote wako kati ya 30 mpaka 60 kaa katikati, na wale wa 60 mpaka 100 kaa pale. Na akatangaza akupate umekaa mahali upate. Unajua ndio utamjua yeye ni nani. Na kwa kweli alikuwa mkali wakati wetu. Unajua wakati wetu ilikuwa si mchezo. Basi akatupatia muda, nazunguka kama mimi nakumbuka nikaenda kwa wale wako below 30 kidogo, nikapima hesabu hapa kweli. Ninafaa kuwa hapa kweli. Nikahama kidogo nikafika katikati wa 30 to 60. Hatimaye nikasema hapana, hii kitu enda ikawa hata niko na 80. Nikaingia kwa watu wa 80. Unajua mwalimu ametangaza lazima uwe unajua uko na nini, kwa sababu ni wewe ulifanya mtihani. Hivyo ndio alikuwa anasema. Huwezi fanya mtihani na usijue. Wacha amalize sasa, tumetulia, anza kuita karatasi. Wana wa Mungu, nilikuwa na 27%. Unajua nawaambia. Unajua nikiongea hivi najua kuna watu wana matatizo kama yangu hapa. Na nilinyoroshwa viboko mpaka fizikia, nikasema kwa heri, maana matatizo ni mengi sana. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuambia hivi, wana wa Mungu, wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Haleluya. Tazama, sikia vile vile inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Unajua kuchora sio jina nzuri katika Kiswahili. Maana kwa Kiingereza inasema I have engraved you. Sijui kama mnajua kitu inaitwa tattoo. Mnaielewa? Yaani chale.
Eti Mungu amekuchora, amekutia hapo kuta zako, kuta zako. Pale kwetu kuna jamaa alikuwa anapenda msichana sana, na kila alifanya ni kumtattoo, akamweka picha yake kabisa katika ngozi yake, akasema huyu ni wangu, nampenda. Baada ya miezi 3 akaachana. Jamaa alikuwa anahisi akate mkono. Lakini Mungu anasema I have tattooed you, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Haleluya. Sijui kama mnakumbuka wakati Yesu anabeba msalaba, ndugu, haikuwa mchezo. Haikuwa mchezo. Watu hapa huwa tunacheza na wokovu, lakini niwaambie siri, Yesu amefanya mengi. Kuanguka mara tatu kwenda kwenye msalaba. Hiyo misumari. Hebu sikia wakati anasema nimekuweka, I have tattooed you. Wakati msumari unagongwa katika mikono ya Yesu, your name is being tattooed. Eti jina lako linazidi kuchorwa pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila msumari ilikuwa kuchora jina lako katika vitanga vya mikono ya Yesu. Ndio leo ujue you are not here by accident. Amina. Eti mamako na babako hawakukutana kibahati. Mungu alipanga. Akasema wewe pita hapa na yule jamaa pita, wakutane. Wewe ndio matokeo. Si ndio kaka? Eti Mungu alikuwa anajua. Alikuwa anaelewa ya kwamba siku moja utakuja hata hii shule mahali mupo. Mungu alijua kwamba utakuja tu hapa. Hautaenda shule nyingine, utakuwa hapa. Leo ukutane na wageni, ukutane na mtumishi wa Mungu, anene pamoja nawe. Amina. Point number 1, you are God's business. Wewe ndiwe biashara ya Mungu. Yaani Mungu hana biashara nyingine isipokuwa wewe. Haleluya. Wewe kama watu hawakupendi, lakini Mungu anapenda tu, anakupenda tu. Hata kama watu hawapendi. Najua nikiambia wanaume hapa mtoe socks, si hata stima itasense ipotee, si ni kweli? Itajua tu kuna hatari kwenye lango hapa. Lakini ndio sababu sitaki kuwaambia mtoe, maana tunataka tutumie mitambo. Unajua stima ikipotea. Lakini wanaume, unajua hata mimi ni mwanaume, so msiwe na wasiwasi. Yaani kile najaribu kusema ni kwamba Mungu anatupenda jinsi tulivyo. Amina. Hata wakati mwingine hata picha mnapigwa, unaona watu wakipigwa picha, alafu ukiingia wanakwambia tafadhali toka kidogo tumalizie. Kwa hiyo ni kama utaifanya iwe na giza haita. Lakini Mungu anasema bado. Swali. Ni mnyama gani ambaye huwa hapendezi kabisa katika dunia yote? Naona wengi wanasema warthog. Okay. Amen. Nasema warthog. Enyewe warthog nao kuna vile inakaa. Lakini wacha niwaulize tu swali tena. Je, mnajua huyo mnyama mmetaja? Eti wazungu wanapanda ndege kutoka Marekani wanakuja mpaka Masai Mara kuwatch hiyo warthog ambaye tunaita very ugly. Eti mzungu atapanda ndege kabisa alete pesa. Eti wanakuja kumtazama kwa jinsi anavyoonekana. That means everything God created is wonderful. Amina. Kwa hiyo msichana uko hapa, wakati mwingine watu wanakuona kama wewe ni bwege, wewe bure. Naona mwanaume amekuja, nyinyi mko wasichana watatu hapa. Alafu anakusalimia, habari mrembo. Habari mrembo. Akifika kwake anasema habari Veronica, si ndio? Yaani hao wote wanaitwa warembo, lakini unaitwa tu Veronica. Lakini nimekuja kuongea na huyo Veronica anakaa hapa. Wakati wewe huitwi mrembo. Eti Mungu amenichora katika vitanga vya mikono yake. Amina. Wacha waniite Veronica, hamna shida. Lakini Mungu amekuweka karibu na roho yake siku ya leo, wana wa Mungu. Point number 2. Mimi naenda haraka sana. Our cases, our circumstances are God's.
Kila mtu hapa kuna kesi yake. Unajua wimbo tumeimba unasemaje? This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Can you imagine? This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long.
Amina. This is my story. Kila mtu ambaye amekaa hapa kuna hadithi yake. Labda wakati umezaliwa imekuwa balaa, your parent was almost dying. Wana wa Mungu. Wengine hapa katika kuzaliwa kwako mzazi akafa, hauna mzazi. This is your story. This is your story. Wengine hapa hata kufika katika chuo hiki, shule hii unasoma ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hamna pesa, hamna, ni matatizo. But that is your story. Amen. Wengine hapa wazazi hata si watu wa kanisa, hata wakufanya harusi. Imagine. Mama yako alituma tu kisiaga mahindi akaolewa tu nayo, hata hakurudi nyumbani. Unajua kila mtu hapa kuna story. Watu wakangoja unga mpaka leo hajawahi pata hiyo unga. Mimi nakwambia tu. That is your story. Bwana asifiwe. Wengine hapa mnasumbuliwa na kifafa, ndoto mbaya usiku, mara majeneza, mara nyoka. You know that is your story. Mara ni kunyongwa kabisa katika usiku, kupumua imekuwa matatizo. Wengine katika kusoma kwako, vile tumeanza ni machozi, mara umenunuliwa miwani. You know that is your story. Unajua kuna wakati nilihubiri mahali, sikiza. Msichana mwingine mkubwa hivi akaja kwangu akaniambia, mtumishi, umehubiri, lakini sijui kama Mungu atawahi sikia matatizo yangu ambayo napitia, maana ni makubwa. Nikamuuliza, dada, tatizo lipi kubwa kwa Mungu? Akaniuliza tena, nikikwambia una hakika kuna suluhu? Na mimi nakwambia, nikamwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa kila tatizo muna suluhu. Amina. Basi akawa na ujasiri akaniambia basi tukae. Tukakaa kitako, akaanza kuhadithia, akasema hivi, mimi miaka yangu 37 sijaolewa bado. Sikushtuka maana hutokea. Lakini nikwambie tatizo, nimekuwa na wapenzi watatu na wote wananiacha. Kisa na maana mimi nina kifafa. Mnaelewa kifafa eh? Unajua ugonjwa wa msichana anaanguka tu chini kila wakati anaanguka. Basi akasema mimi nikishapenda mtu ama mtu akishanipenda, tunaingia kwenye uhusiano, basi tunachumbiana, basi tunaelekea kwenye harusi. Akishagundua nina kifafa, basi anatoweka. Sasa wapenzi watatu wamekwisha miaka 37 kwa msichana, enye yaofisha. Basi akaniuliza, mtumishi, vile umehubiri, je, mimi nina suluhu katika tatizo langu? Basi nikamwambia, dada, ushasema, kuja tuombe. Nikamshika mkono tukaomba dakika na hatukuomba sana. Nikasema tu, Mungu unamuelewa matatizo, shughulikia, nyoosha mapito yake, maana una uwezo wa kunyoosha. Amina. Baada ya kumaliza maombi, msichana akasema hapana, hivyo umeomba kweli? Maana kuna vile ameteseka mpaka kwa nataka kidogo tutikise, yani aone kama maombi yamesikika mbele za Mungu. Nikamwambia hata kwa kuomba tu kidogo, Mwenyezi Mungu kesha sikia. Bwana asifiwe. Na unajua ni baada ya miaka miwili, wana wa Mungu, mimi nikahudhuria harusi ya huyu msichana, ashapata anayempenda katika hali yake. Unajua watu wakishangilia, mimi nilikuwa natokwa na machozi, ninasema hakika this is my story. Bwana asifiwe. Hapa hivi nakwambia, God has your story. Anakuelewa vizuri. Anajua. Wengine hapo ulikataliwa wakati uko mtoto mdogo, hukuonekana kama una sura. Fact. Hakuna mtu alikuja kuimba kwenu wakati ulizaliwa.
Mmoja alijaribu kuweka wimbo wakamnyamazia, tafadhali wacha. Cha kuimba hapa. But here you are today, umekaa hapa unasoma shule kubwa, mna walimu wanaowapenda wako miongoni mwenu. Sifa ni kwa nani? Sifa ni kwa Mungu. Ndiposa siku ya leo unaona nikieleza hii story ya kwamba God understands every circumstance. Mungu elewa kila tatizo ambalo linakuwa vitu ambavyo limekufinya sana mpaka unaona kama kweli upumui. Mungu yupo. Mimi hupenda kutoa hii hadithi kila wakati nikiambia watu. Mimi siku nyingine nimekamatwa nikitoka Kisii Town. Kwetu unatoka Kisii Town unaingia mahali wanaita Itumbe kisha ufike kwetu nyumbani. Sasa nimetoka Kisii alafu nimeshuka hapo Itumbe nichukue gari kwenda. Alafu ikawa usiku hakuna gari. Hakuna gari kabisa, ni saa 2 usiku. Watu ni wengi wamejaa. Nikaona hivi gari yoyote ambayo itatokea mimi nitadandia. Kwa sababu nikikawia hapa itakuwa usiku sana. Nikadandia, gari moja imekuja imejaa, lakini nikadandia. Sio mimi tu na watu wengine. Ah, kumbe polisi bwana wako hapo. Tena wamevalia raia. Bwana wakatushika wote tukaingia kwenye gari ya polisi. Unajua tunaenda Ogembo Police Station. Nikauliza Mungu, lakini kusema tu ukweli, hivi nimeenda ukiangalia. Unajua kushikwa si raha, ni matatizo. Yaani tumeenda. Na unajua tukiwa ndani ya gari, ombi langu ninaambia Mungu hivi, unaweza fanya hii gari iwe na tatizo angalau isisonge. Wacha, wakati naomba hivyo ndio naona gari inaongeza speed. Mpaka nikauliza Mungu, leo nitakumbukwa kweli? Mpaka nikaambia Mungu, leo Mungu ukinijalia nitoke kwa hii gari, sitawahi panda tena gari ambayo imejaa vile nilipanda. Lakini unajua tunaongea, ninaongea na Mungu lakini gari inaendelea. Kisha nikaona jamaa mwingine ako na pesa shilingi 500. Unajua nilikuwa na 100 kwa mfuko peke yake ambayo ingenifikisha nyumbani. Nikaona jamaa mwingine ametoa 500 akapatia polisi. Akasema, polisi tafadhali unaweza niachilia? Polisi akasema, kijana ongeza tu ifike 1000 ndio nikuachilie. So kwa wale tuko na 100 hakuna haja ya kuongeza. Sasa kama amekataa 500, sasa wewe unaenda tu. Yaani wewe hakuna njia nyingine. Yaani nikajua tu sasa hii siku nitalala ndani. Lakini bahati nzuri tena polisi mwingine akaniangalia kwa makini sana. Nikashindwa ameniangalia kwa nini? Akaniuliza, wewe ni mtoto wa Orenge? Unajua Orenge ni jina la babangu. Nikasema ndio. Unajua unasema haraka in case. Nafikiri mnanielewa. Nafikiri mnanielewa. Ukiwa katika matatizo usipoongea haraka mambo yatakuwa mabaya. Akasema babako alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunakunywa pombe pamoja naye. Wow, walikuwa wanakunywa pombe na babangu. Unajua hiyo story yote hainisaidii. Juu gari bado inaenda mbio sana. Lakini swali moja aliniuliza ya kwamba yuko nyumbani ama yuko wapi? Nikamwambia babangu yuko nyumbani. Kisha polisi akaniambia sasa ile siku utafunguliwa kutoka gereza umpelekee salamu. Umpelekee salamu nyingi sana. Ananipatia salamu wakati sio kipindi cha salamu. Nikamwambia ndio afande, lakini salamu. Na by the way tukafika mpaka Ogembo police station, watu wakawekwa ndani, lakini huyu polisi akanishika mkono. Akaniuliza, je, uko na nauli ya kukufikisha nyumbani ama ulalie hapa kidogo ndio kesho uamkie? Nikamwambia polisi, niko na nauli ya kutosha kabisa, inanitosha. Na akiangalia saa imefika saa 4, akaniuliza, unaweza fika kweli? Unaweza kimbia ufike kweli saa hizi, maana ni usiku sana. Nikamwambia polisi, kuna wakati hata nafika nyumbani saa 8, hata ni mapema kabisa huko. Unajua kama kuna mahali mtu hupendi kuishi ni ndani. Na vile niliachiliwa kutoka pale, tangu siku hiyo nikagundua nina kipawa cha kukimbia. Ni vile tu kipawa changu kuonekana wakati tu kuna matatizo tu.
Wacha tatizo litokee ndio utagundua si mchezo. Kwa mara ya kwanza nikaelewa huyu Mungu tunaabudu ana uwezo wa kuokoa. Amina. Hivi nawaambia hivi wanafunzi, msikize kwa makini. We serve a living God. Huyu Mungu tunaabudu ana uwezo wa kuokoa kila tatizo ambalo limekuwa sugu, ambalo umeshindwa mbele ya kuendeki, nyuma kurudiki, uko tu katika hali ya mtanziko, unashindwa angalia wapi, hakuna msaada kutoka popote. Our God is able. Amen. Dakika zangu chache kisha nimalize. Acha niwaambie. Na wakati unafikiri una uwezo wa kutatua tatizo, Mungu ana uwezo zaidi. Siku moja watu wameenda kuombea mgonjwa, na mgonjwa kweli hali mahututi, si wa maji, si wa uji, si wa chai, amelazwa tu katika hospitali, na watu wamemzingira, wengine wameanza kutoa machozi wakisema huyu naye yuaenda kabisa. Lakini mtu mmoja akasema, vile tumezingira huyu mgonjwa, si kuna mtu mwenye imani aombee huyu mgonjwa apone katika jina la Mungu. Basi mtu mmoja ajitokeza aombe, na huyo mmoja akiomba tosha, mwingine hataomba. Sasa mtoto mdogo tu miaka 7 akasema ni mimi naomba. Sasa mtoto tena ndiye anaomba. Lakini kwa sababu amesema anaomba, na kwa sababu ilisemekana ni mmoja anaomba, basi mtoto akapewa nafasi aombe. Na unajua mtoto aliombea mgonjwa hai. Oh God, bless this meal as we take it in Jesus' name. Sasa unajua ni mtoto. Nakwambia mtoto ameomba maombi ya kipekee. Na ni mgonjwa mahututi anahitaji maombi ya uponyaji. Mtoto ameomba mpaka hakuna mtu alifunga macho. God bless the meal, which meal again? Na tunaombea mgonjwa mahututi amezingirwa, yuko katika hali taabani. Haya basi, baada ya mtoto kumaliza, unajua mpaka watu walicheka. Kuna watu walicheka vile tu amemaliza maombi. Dakika chache tu, dakika 5 tu hazikupita, si mtu amekuja na chakula. Kuna mtu ameleta chakula, ameletea mgonjwa. Na unajua wale watu waliokuwa wamemzingira hawajaenda, wakaona vile anapakuliwa chakula, anawekewa kwenye sahani. Basi mgonjwa akakula. Kwa mara ya kwanza mgonjwa ambaye hajawahi keti, wakaona ameketi. Kwa mara ya kwanza mgonjwa ambaye hajawahi ongea, nguvu zimeanza kumuingia. Ni baada ya wiki 2 huyu mgonjwa aliyedhania ni kifo, ana uhai, ana uzima, ana afya. Kumbe yale maombi ya mtoto ya kuombea chakula ilikaa kama ni mchezo tu, lakini kumbe Mungu kamsukuma na hatimaye mgonjwa akapona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God has your story. He has your story. Mungu ana ufunguo wako na ukwambia. Tatizo lako linaweza shindikana kabisa na polisi, lishindikane kabisa na wazazi, lakini Mungu ana uwezo wa kulitatua tena mara moja. Haleluya. Unajua hapa kuna watu unaweza pata wana maringo sana, unaringia wengine kwa sababu wewe ni mweupe, wengine unaona kama lami. Unajua tunaongea tu. Yaani ukimuona unasema yani wewe yenyewe leo barabara zimetembea, yaani yeye ni lami. Lakini niwaambie siku ya leo tuweke maringo kando, maana Yesu amefanya yote kwa minajili yetu. Amina. Wengine mnaringa kwa sababu ya mwili wako. Do you know all of us are special? Licha ya vile mwili wako huko, you are very special. Licha ya vile kichwa chako kinakaa, unajua chako kinakaa matofali kabisa, si kweli? Unajua wewe kako unacheka na yako kinakaa kama miguu ya baiskeli. Kila mtu hapa nikiangalia miguu ni tofauti by the way na miguu. Yaani we are very special. Amen. Bwana asifiwe. Nikiangalia naona Mungu kabisa vile amewaumba kwa njia ya kipekee.
Miguu ya avocado kabisa. Wale Mungu anakupenda sana. Mimi nakwambia tu kweli. Siku ya leo nimeleta habari ya kwamba we are special creatures. Amina. Very special. Ndio wale wazungu wakituona wanashangaa. Wanakaa mahali kutuangalia. The way we are, sisi ni watu special miguuni pa Yesu. No wonder Biblia inasema nimekuchora jina lako. Unaitwa Beatrice Nyokabi, unaitwa Patricia Kemunto, unaitwa Evarin. You know that name, hivyo hivyo vile tu unaitwa, eti jina langu limechorwa katika vitanga vya Mungu. Haleluya. Unaitwa Ukibo. Sijui kwa nini nikitaja hilo jina watu wanacheka. Huyu Ukibo wanafanyia nini? Eti Mungu anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Amina. There is no dearest friend as God. Hata wale mko na wapenzi hapa, hata kama uko na mpenzi hawezi kufikia Yesu. Na tena msichana mwingine alikuwa anatoka kanisani. Wakati anatoka kanisani hivi, jamaa mwingine akamfuata, anapenda sana mambo ya sex, mambo ya ngono, akamfuata mbio, akasema yule huyo kwa sababu ni Mkristo, huyo ndio tutafanya naye ngono takatifu. Kwa hivyo akafuata msichana akasema, tafadhali simama, nina maneno mengi, simama, simama. Msichana kwa sababu msichana ni mwongofu, ameokoka, basi akasimama, akasimama, akasimama. Okay, sawa, niko hapa. Jamaa akaja mbio, anamsalimia, anasema dada, walai. Naomba msikie, si mchezo yani. Yaani mimi nakupenda sana, wengine wakipenda watu huumwa sana katika mioyo, lakini mimi naumwa kisogo. Oh. Imagine kuumwa kisogo. Umewahi umwa kisogo? Hata yeye amesema yeye hajawahi umwa hapa. Sasa basi mwanaume akamwambia msichana, tafadhali naomba kunena nawe, tafadhali naomba unipe muda. Lakini msichana ameokoka akasema, bro, unahitaji muda? Hamna tatizo, nitakupa muda. Nitakupa muda. Unataka kunena nami kwa muda upi? Yule mwanaume akasema dakika 30, 30 minutes. Na najua nakwambia mambo makubwa sana. Msichana akamwambia dakika 30 brother ni kidogo, nakupatia 2 hours, wacha haraka, 2 good hours. 2 hours. Unajua mwanaume ameanza kushindwa, 2 hours nitasema juu ya nini? 2 hours. Basi msichana akauliza, unataka tuende tukae wapi tukiongea? Mwanaume akasema kwa hoteli tukikula. Msichana akasema kwa hoteli sipendi kwa sababu watu ni wengi. Hii story ni yangu bro, nataka yani uniambie. Jamaa anashindwa, lakini huyu mtu ako namna gani? Hatimaye wakaenda karibu na mto hivi kivuli yani. Wakakaa chini. Basi mwanaume ako tayari, amepewa 2 hours, 2 hours. Unajua jamaa anashindwa ataongea nini, mara ameanza vile naona hii mvua itanyesha kweli. Unajua ukiona una maneno unaanza kutabiri hali ya anga sasa. Mara siku hizi Arsenal inacheza vizuri sana. Ukiona mwanaume anaongea hivyo ni vile hapa imekuwa jangwa, hakuna kitu. Hakuna kitu kabisa. Mara anasema mvua ilinyesha juzi kaangusha matunda huko kwetu, mpaka msichana anamuuliza matunda tunafanyia nini? Finally kabla waanze kuongea, msichana akamwambia, bro, thank you for the opportunity, I'm happy. Nataka kunena pamoja nawe, nishike mkono. Jamaa akapeana mkono. Wacha niombe kisha na wewe uombe ndio tuanze kuongea. Jamaa jasho inatoka kweli kweli. Anashinda nitaomba nini? Na msichana amefunga macho wala akaanza akasema, Mungu ninakushukuru kwa huyu jamaa amekuja kwangu. Sijui kama ni nani, huenda ikawa ni nabii wa Mungu ametumwa kwangu. Mwanaume tayari umeitwa nabii wa Mungu.
Jana nisamehe, sikuwa najua ni wewe. Hii nayo sijawahi fikia hivyo. Kumbe wasichana mko na uwezo wa kushinda majaribu iwapo mtasimama imara. Amina. Wanaume wacha hasira. Amina. Kwa hivyo wasichana mko hapa, nataka kuambia siku ya leo, ni nyinyi mnaruhusu kuanguka katika majaribu. Wacha kusema unajua kwa sababu gani, ni wewe umejiruhusu. Kuwa imara, tetea usichana wako. Ndio kuna watu wengine wanafanya vituko katika maisha yao ya ujana mpaka unajiharibu. Wanaume, jitunze. Wacha niwaambie siri. Mimi namaliza sasa. In just 5 minutes namaliza. Kuna mnyama fulani anaitwa konokono. Unamfahamu eh? Naye katika mwendo wake bwana, taratibu mpaka unashinda atawahi fika kweli, atawahi fika. Sasa anaenda wapi? Pole pole mpaka lini? Wakati swala yeye mbio ashakwenda. Konokono anaenda tu pale na akienda anaacha tu alama. Unashinda mpaka saa ngapi? Sasa siku moja nikauliza vijana kama nyinyi nikiwa katika shule fulani. Nikawauliza, mnafikiri mbona konokono mwendo wake yani taratibu? Basi mmoja akainua mkono akasema ni taratibu kwa sababu konokono aliumbwa hivyo. Huyo ni mmoja akasema. Na mwingine akasema anaenda taratibu kwa sababu hana kitu cha kukimbiza. Hakuna kitu anakimbiza, na ni kweli. Nikamwambia umepata. Sasa niwaambie siri nikimaliza hivi. Hivi wakati utaoa, hivi wakati utaoa, hivi wakati utaolewa, na wewe ushafanya ngono, umelala na watu wengi. Sasa wakati utaoa, imagine there's nothing utakuwa ukifanya. Utakuwa unakaa hapo mpaka mzee wako anasema sasa hii nini? Kusema tu kweli hii ni nini inaendelea hapa? Wanaume, mke wako atakuwa anasema sasa changamuka, hii tatizo changamuka. Na hapo sikiza, na hapo hautakuwa na uwezo wa kuchangamka, maana siku zako zimekwisha, ushaharakisha ukamaliza, unatembea sasa kama konokono. Wakati mke wako anataka swara, wewe ni kono. Kwa hivyo nataka nimalize nikiwaambia, unajua mimi nimemaliza sasa. Kwa hivyo nataka nimalize nikiwaambia siri hii. Bwana asifiwe. Mimi nataka nimalize nikiwaambia siri hii. Eti Mungu ametuchora katika vitanga vya mikono yetu. Bwana asifiwe. You are not a molecule, you are not an atom. You are not just here by chance. Imechorwa katika vitanga vya mikono. Leo hii tembea kama shujaa, tembea kama mtu ambaye umeshinda. Tembea kama mtu ambaye Yesu amelipa gharama kubwa kwa minajili ya wewe kuwa hapa. Wacha kujihurumia. Wacha kuonekana kana kwamba hakuna kitu katika maisha. You are so expensive, you are so expensive. You know, wasichana wakati mwingine mkifanya sex, mimi huwahurumia sana. Eti mtu anakupatia 200 tu unafanya as expensive as you are. Do you know you kama ni sex imebidi ufanye, do you know unafaa kulipwa na mtu 10 million kufanya naye because you are so expensive. Wengine hapa ni permanent peke yake. Do you really know your value? Je, huwa mnaelewa thamani yenu katika maisha yenu? Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, do you know how expensive you are? Do you know ni wanaume wachache sana katika dunia hii, wakihesabu wanaume, idadi ya wanaume ni wachache ikilinganisha na wasichana. Wewe kuwa hapa, you are so expensive. Imemgharimu Mungu mambo mengi ndio uwe hapa. Na ndio leo nakwambia, huhitaji hata kuweka alama katika mikono yako. Huhitaji kuweka tattoo. Tayari Mungu amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Amina. Hebu Mungu atusaidie ndugu. Hebu Mungu atusaidie dada. Mfanye maamuzi ya kipekee. Hebu nione tu kwa.
Mkono. Seated here, somebody who is not baptized. Can you just raise your hand? I pray for you from here. Just raise your hand. Mtu ambaye hajabatizwa na unatamani, just inua mkono ukiwa hapo, sitaki usimame, just raise your hand. Amen. Kaka, si Mungu akubariki sana. Just raise your hand. Wow. Na ni muhimu sana, hebu simama, just stand up. Usiogope, just stand up. Simama, kaka, simama. Just stand up. Nimesema kaka, usiogope, ni uamuzi wako, simama. Amen. Bro, Mungu akubariki sana. Thank you for that. Simama. Amen. Kaya, simama. Simama tu. Wow. Amen. Come here. Come with me. Songa mbele. Come we pray. Haraka haraka. Mimi naomba dakika moja. Just walk. Mnasemaje kwa hao? Amen. Simama. Kuja mbele, kuja mbele. We are praying serious prayers. Brother, come here. Come here. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami naweza kueleza. Ametenda maajabu. He has done so much to me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. Tuimbe. I cannot tell it all. He has done so much to me that I cannot tell it all. He has done so much to me. Bwana asifiwe. Hakika nimekuchora katika vitanga. Nataka uangalie mikono yako tena. Can you imagine? Ati mikono ya Mungu iko na jina lako. Wana wa Mungu, picha yako haipatikani State House, haiko hata kwa principal's office, lakini picha yako iko katika mikono ya Mungu. Amina. Yaani iwapo utapotea, sikia nimalize. Iwapo utapotea, wewe ambao umekaa pale, iwapo utapotea, Mungu atakuwa akijiuliza, na hii picha niko nayo mkononi, hivi imeenda na kuenda na kupotea. Hii picha imepotea, itamgharimu Mungu. Ombi langu ni kwamba Mungu atusaidie sisi wote tuingie mbinguni, mahali waimbaji wanasema pana mahali pazuri mno. Haleluya, pana mahali pazuri. Basi naamini Mungu amesikia na Mungu atatenda. Tuombe. Tunaomba sasa, na tukishaomba, ndugu, naomba niongee nanyi dakika moja pale, kama hamna haraka, msio na haraka, niombe na nyinyi kisha niwaruhusu. Tuombe. Takatifu Baba Mwenyezi, tunakushukuru maradufu. Hapa tulipo wenye dhambi halisi, tumezama katika lindi hili, na kama si mkono wako hatujui tungekuwa wapi. Hawa wanafunzi Kristo umenena pamoja nao kwa sauti yako mwenyewe. Hapa tulipo hapa, wakati mwingine tunafanya mzaha mzaha na dhambi, tunacheza na wokovu, lakini ajabu ni kwamba muda wa yoyoma, na hivi karibuni tarumbeta italia, na basi mlango wa rehema utafungwa. Je, wakati hayo yatatokea, je, kweli wokovu wangu umetimilika? Kweli nimekubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu? Ama nami nitacheza hivi mpaka divai ya wokovu itutindikie sisi wote, basi tusije tukaingia katika ufalme. Hapa mbele wamekuja wala wanasema Kristo amesalimika na dunia, na wamesema wanataka kujiunga pamoja nawe katika wokovu. Vile majina yao yanaandikwa sasa, hivyo hivyo majina yao pia yaandikwe katika kitabu cha uzima. Na vile umetangaza ya kwamba sisi umetuchora haswa katika vitanga, kweli kwenye uchungu. Kama kuna mahali kuna uchungu ni kwenye vitanga, wakati mtu anadungwa. Eti Yesu misumari yote Wakati unapigiliwa misumari, majina yetu yaliwekwa pale. Basi sisi wote watu wa thamani. Naomba ya kwamba Kristo tukubali hayo na tujongee kabisa karibu na wokovu, tusije tukapotea kama Yuda mwana Iskariot akawa amepotea na kupotea kabisa. Uwe nasi, utukumbuke katika ufalme, unene nasi tangu sasa mpaka jioni. Ni katika Kristo tunaomba na hata kuamini. Mungu awabariki sana. Basi ndugu, naomba tutoke hivyo tuongee dakika moja pale hivi kisha mko pale, si muombe tu, watakie baraka. Sijaona mkiwafanyia hivi, watakie baraka wakati wanajiandaa kwa minajili ya mitihani. Amen, amen. Haya basi, wacha tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, tumeweka magoti chini kwa sababu hatufai. Nakushukuru sana kwa shule hii. Nakushukuru kwa sababu ya walimu pamoja na uongozi wote wa shule hii. Nashukuru kwa sababu ya wanafunzi hasa wa kidato cha 4. Mwaka huu ni wao. Kila mtu anaangalia nyota yao. Je, itatokea ikiwa namna gani? Kila mtu anawaangalia wakiwa na matumaini. Ndiposa wamesikia wito. Hiyo kutii peke yake kutoka katikati ya viti na kuweka magoti chini. Kristo wazidishie baraka. Naomba Kristo wasaidie kupata hii elimu, hii hekima itokayo kwako, hata kama imefichwa katika vilindi na katika migodi, eti bado una uwezo wa kuwasaidia wakaipata, waitumie tena wafaulu katika maisha. Hapa hivi katika hiki kipindi siku 30 ambazo zinakuja na zile za mitihani, asiwe hata mmoja akaugua eti akalazwa katika kitanda eti kwa sababu ya ugonjwa. Hapa isije ikawa kunaye mtumizi wa dawa za kulevya eti yuko hapa eti wanywa dawa. Kristo, naomba ukomeshe hiyo katika jina lako. Kama kunaye anaye ibada ya shetani, kama kunaye Illuminati na devil worshiper, Kristo moto umusumbue, moto wa kiroho katika moyo wake, akili na kusema naomba kuwa huru, maana Kristo unajua kutia watu huru. Hiyo minyororo na mikatale yote kata kata, pingu ambazo wamefungwa nazo, mawazo mabaya yote utoe, ili Kristo wakuje kwako wakiwa huru, maana Kristo ulikufa kwa minajili yao. Ninaombea wote, hata familia zao, hata wazazi, uwe pamoja nao. Naomba katika kipindi hichi mambo yote ya uhusiano kati ya kijana na msichana ondosha, ikate sasa hivi vile wameweka magoti chini, ili waangazie tu kitu kimoja, mtihani, tena waketi tena wafaulu kwa sababu ya jina lako. Hata walimu ambao wanazidi kudurusu pamoja nao katika kipindi hiki, naomba wadurusu kile tu kinakuja katika mtihani. Naomba wapite kwa alama za juu, waweke rekodi ambayo itatangaza shule hii ya kwamba Yesu ameinuliwa katika Marindi kwa sababu ya jina lako. Uwe pamoja nao, wafunike na wingu la baraka, malaika zako maserafi pamoja makerubi wawazingire kila wakati, asije akapata ajali, asije akapata tatizo lolote la kuumwa, hivi kwamba fanya mtihani akiwa sawa kwa makusudi ya jina lako. Naye anaye Mwakenya anayepanga wizi, pangua tena upangue kabisa wizi huo. Kristo mwizi akamatwe hata kabla ya mtihani wenyewe, ili kwamba Kristo matokeo yao ya ukweli ambayo hata mbingu inakumbatia na kukubali, mibaraka yako inyunyuzike katika maisha yao sasa na hata milele. Ni katika Kristo tunaomba na hata kuamini. Muda ambao nimepewa unatosha, tena ni mfupi. Naomba mvumilie tu kidogo tu, kisha nitamaliza. Amen. Haya, tuombe. Kristo, nena pamoja nasi, nitumie kama chombo katika Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo ningependa kushukuru nafasi tena mara ya Ya kwanza kufika katika kanisa hili la Marindi. Nimefurahi sana wanafunzi kukutana pamoja nanyi. Miaka yangu yote nilianza kwa kufunza shule moja inaitwa Moi Gesusu. Nikafunza pale kidogo, kisha nikaenda mahali wanaita Musora. Kutoka hapo nikaenda Karura, Nairobi, na sasa ninafunza shule ambayo inaitwa Ting'ang'a Secondary pale Kiambu. Kwa hivyo mimi sana nimefunza kule juu, sijawahi funza sana pande hizi zetu za Kisii, na ninafurahi sana kupata nafasi kama hii kuwa pamoja nanyi. Amen. Kuna shule moja pale juu Central, wako na motto ambayo inasema give us boys then we will give you men. Inasema hiyo their motto. Your school motto inasemaje? Okay. Yao inasema give us boys we give you what? Yani it's a boys school. Motto yao inasema hivyo. Yaani nyinyi kama wavulana mkienda hiyo shule hamtoki kuwa wavulana, mnatoka mkiwa wanaume. Amen. Na ni nini wanafanya? Hebu sikiza. Hawaajiri mfanyakazi. Wanaume ndio wanafanya kazi, nyinyi. Kama ni kufyeka ni nyinyi, kudekia nyumba ni nyinyi, kama ni ng'ombe kukamua ni wanaume, nyinyi ndio mnaenda mnakamua. Kama ni kupika chakula cha wanafunzi ni wanafunzi wenyewe. Kisha hata hiyo kuserve hiyo chakula bado ni nyinyi wanafunzi. You get out to be a man. Amen. Hivyo ndio wanafanya. Sikiza, sikiza. Yaani kile najaribu kusema ni hatia kubwa, ni makosa makubwa. Uko mpaka form 4 hata kukama ng'ombe hujui. Mtu unapewa kama ng'ombe unavuruta titi mpaka inakupiga teke. Na wewe ni mtu ambao umefika kidato cha 4. Msikize kwa makini. Kwa hivyo katika kiwango ambacho umefika, you ought to be a man and not a boy. Hallelujah. You need to change your status. Change your status. Kama kuna kitu Mungu amenisaidia, unajua wamesema mengi sana. Mimi ni mwalimu wa somo la dini, niliwaambia asubuhi, pamoja na Kiswahili. Lakini Mungu amenisaidia, ninasomea uinjilisti sasa, upasta. In fact, next year I will call you for graduation wa mambo ya kuwa pastor. Lakini hata wakati niko bado pastor, bado nabaki kuwa mwalimu, maana if you have ever been a teacher, you remain what? A teacher always. Alafu mimi ni mwandishi pia. Nimeandika vitabu vitatu, lakini ni kimoja niko nacho hapa kinaitwa The Cause of Tears in What? Relationships. Ile tulikuwa naongea na form 4. The Cause of Tears in Relationships. Na vingine viwili ambavyo nilikuja navyo ni kama wametoka navyo. Sasa nawaambia hivi kama wanafunzi. Yeremia 33 fungu la 3 Biblia inasema call unto me and I will do what? Answer and I show you great, marvelous and unsearchable things that you know nothing about. That is the only verse. Niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha makubwa usiyoyajua, usiyoyafahamu. Huyu mke wangu wakati nilikuwa namchumbia, huyu mke wangu anaitwa Nyanchama, alinisumbua sana. Alinisumbua sana. Mimi nawaambia tu kweli. Alinitesa sana. Yaani nilimfuata namfuata mpaka hatimaye akakuja akaniandikia ujumbe akasema, please from today don't call me or even follow me. Yaani nikateseka moyo, hataki nimfuate wala kumpigia. Sasa nitampataje? At least angeniachia moja, hata kama nisimpigie, lakini at least aniachie kufuata, maana nina kipato cha amesema vyote hataki. Amekataa vyote. Lakini baada ya kumtesa sana kumfuata, hatimaye akasema basi nakupa nafasi. Tukae, niambie unataka nini? Niambie kabisa na roho yako yote. Unajua bila waambia tu kweli. Basi Nakumbuka huo muda tukiketi, basi nikaanza kuongea, nikaongea, nikaongea almost 30 minutes, yeye haongei. Naona tu akifanya kichwa hivi, naona kama ujumbe wangu unaingia, naongea tu. Unajua kuna vile Mungu alinibariki na maneno. Nakumbuka. Sikiza, baada ya kuongea yote dakika 30 akageuka akaniambia, imagine hakuna kitu umeongea. Yaani wanaume, na ndio nimeongea. Sasa tena sikukasirika, maana ukikasirika you will never get what you want. Bado nikaanza kupanga maneno upya bana. Tena ngeli mistari. Unajua nikarusha, nikarusha mpaka hatimaye akasema warai umenena. Wako. Nakwambia niliruka kama ndama. Nilifurahi sana. Kwa sababu hatimaye nimeshinda. Haleluya. Unaona wana kidato cha 4. Sasa hivi masomo yenu ni kama, jichukulie tu ni kama unarusha mistari. Sikiza. Form 4. Haya masomo mnafanya mara ya mwisho mwisho unarusha tu mistari. Sasa unaweka ngeli sasa. Ipo siku ushindi utaonekana. Haleluya. Don't give up. There's a time nimeingia class form 2, form 2, form 2. Ni wewe wacha ukoro wewe. Sasa nikaingia form 2. Mimi ninajua wako 41. Na nikawasalimia, you 41 students, how are you doing? Wakasema mwalimu hapana, siku hizi tuko 42. Okay, nikashindwa 42 imetoka wapi? Kumbe unajua kuna msichana hapa kuna mimba, sio wanahesabu mpaka hii mimba. Sasa ndio ni baada ya salamu na kuongea nao, huyu msichana kuna mimba akanifuata sana ofisi. Sema mwalimu, sasa wewe unaniletea maneno. Sasa mbona wewe unasalimia watu wa 41 na wanapenda hivyo kuniongezea ya kwamba tuko 42, wanahesabu mpaka hii. Na mimi ni mara ya kwanza kujua kuna mimba, maana mimi si rahisi kuona. Mimi huchukua muda sana kuja kujua. Ndio mara ya kwanza nasema mwalimu, mimi unajua wamekuwa wakinitusi hivyo. Nimeacha shule. Hii mateso imekuwa mingi sana, pamoja na matusi, pamoja na masimango. Lakini nikaketi naye chini, nikamwambia dada, fanya hivi. Kwanza pole. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tatizo ambalo limekupata. Pili, kumbuka sikujua. Sasa nimepata habari wewe mjamzito. Tatu, kubali kuteseka, lakini kuteseka kwa muda, maana baada ya dhiki ni nini? Ni faraja. Kwa hivyo mimi nakwambia hivi, usiache masomo, ng'ang'ana tu. Nami kwa sababu nishagundua tatizo nalo, basi nitakusaidia muda wangu wa ziada. Angalau tunasoma tu kidogo. Huyu nikajaribu kumbembeleza mpaka kweli akakubali kubaki shule kwa muda. Alafu akabaki tukasaidiana, alafu akaenda akajifungua, alafu akarudi. 2 years ago, the lady got a B plus. As we speak now, ako in the university. Amen. Hiyo yote mbona nawaambia kwamba don't give up. Kama mjamzito amepita, sembuse wewe ambaye wewe si mjamzito, akili ni timamu, masikio yanaangalia kama swara, utaanguka kwa nini? Kwa hivyo kile nakuambia katika wakati huu wa kusikia anafanya nini? Unajua nasikia, wacha niwaambie kitu. Napenda sana wakati mwingine naangalia social media, mitandao ya kijamii. Napata msichana mzuri ametuma kitu hapa, anasema I want this man with the following characteristics. Sijui kama huwa mnaiona maneno kama hayo. Amerusha hapo. I want a tall man. Ameanza na tall man. Mwenye kitambi, automatically wewe huwezi kuwa, ndio? Sasa ndio ni maelezo. Mweupe kiasi. Najua wasichana vile wanasema mweupe Kiasi, lakini si sana, ama asiwe mweusi sana, so that iwe usiku we confuse one another. Unajua ni yeye anasema hivyo. Mpaka anaweka futi zake juu. Futi, labda anataka certain feet. Finally, kile mi hujiuliza ni hiki. Why at times do people want what they are not? Mimi sijaielewa. Mbona watu hutaka kila ambacho hawana? Maana huyo anasema anataka jamaa mweupe, ukimpata ni kiwi. Yaani sijawahi elewa kwa nini. Nisikize tu kidogo. Naomba mnisikize kwa makini. Yule ambaye anataka msichana ambaye anaoga mara tatu kwa siku, unapata ni wiki ya pili hajaoga, anangoja El Nino, si ndio? Mimi sijawahi elewa. Nirudi kwenu. You want a learned person, also learn. Amen. Kama unataka kuja kuwa msomi, hata wewe soma. Wacha mchezo, wacha kulala darasani. Unapiga kelele kila wakati, noise makers. Lazima jina lako yani prefect tu anaandika jina lako mapema. Juu anajua lazima utaongea. Utaongea tu. Lazima utaongea tu. Anajua. Unajua nawaambia tu kweli. Unajua mimi ushangaa mwanafunzi ako hapa eti bado unaibia wengine kalamu, unaibia wengine vitabu. A student unaiba. Can you imagine unaiba kalamu? Wakati watu iba meli na ndege bado unaiba kalamu. Walai si upande namna hii, si upande juu kidogo. Unajua mwalimu Tayari. Yaani hata mkiwekwa hapa wezi wote wapange laini. Yaani mmoja atasema nilienda India nikaiba meli, nilienda huko nikaiba ndege nilipata. Mwingine akaiba gari moshi. Mimi nimeiba kalamu. Can you just imagine yani ni ujinga yani. Kalamu unapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile nawaambia wanafunzi ya kwamba mbadilike, badilika. Kuwa watu wema. Wacha kusumbua walimu. Kama wengine mnasumbua walimu. Mwalimu akiwa duty unamsumbua. Na mwalimu mwenyewe labda ni mjamzito. Unampima hapo pale unageuka. Na unajua hawezi kufikia. Unajificha kwa mtu unasema ndio kale, tena unageuka hivi. Sasa hiyo ni maisha gani lakini wewe? Change your character. Amen. Mimi nakwambia tu kweli. Point number 2. Point number 2. Nataka kumaliza hivi. Knowledge is sweet, but you have to dig deeper to get it. Wacha niwaambie siri. Anything which is good, Mungu alificha. Chochote ambacho ni kizuri, Mungu alificha. Si unaelewa kile naongea vizuri? Chochote ambacho ni kizuri, Mungu akikuweka hadharani. Ukipata lazima okay, unaelewa. Yaani sijui mbona mnanielewa haraka, sijaelewa. Yaani kama ni dhahabu, sikiza, kama ni dhahabu, enda South Africa uone vile wanachimba migodi, wanaingia migodini, wanachimba na kuchimbua kutafuta dhahabu, because it's something good but hidden. Same way kwa elimu yenu. Wacha nimalize nikiwaambia hivi, tafuta tena tafuta. Najua siku moja nimeuliza wanafunzi wa form 2. I love form 2 sana. Nikawauliza swali gumu sana. By the way, mbona Yesu hakuwahi oa katika miaka yake yote? Mbona Yesu hakuoa? Na nikafikiri hakuna mtu hata. Hili swali ni ngumu sana. Mara nikaona mikono mitatu juu. Nikashindwa. Hii hata sijui, hata mimi ambaye ninauliza sijui, lakini wanajua. Mmoja akasema Yesu hakuoa kwa sababu alikuwa seremala na wasichana wengi hawapendi maseremala. Nikaona ni ukweli. Enyewe hata nikiuliza hapa any sister, your sister mahali ameolewa na seremala, si rahisi. Yaani sijaijua kwa nini. Mwingine akasema Yesu hakuoa maana alikuwa Mkristo sana, kwa hivyo wasichana hawangependa.
Mtu ambaye ni Mkristo sana, kila saa kuna Bible, wanataka ngoma kidogo. Mimi nataka muone wanafunzi vile wanafikiria. Mwingine akasema Yesu angeoa, lakini labda alikuwa amepanga aoe akiwa na miaka 35, lakini wakamuua mapema. Sasa nikashindwa hii ya kuua nayo imetoka wapi? That is knowledge. You dig deeper. Bwana Yesu asifiwe. Msiwe watu ambao mnapenda mambo ya juu juu. Tafuta. Wacha nikwambie, kwenda campus lazima uwe umetafuta. Soma tena usome. Fuata tena fuata mwalimu. Sumbua mwalimu mpaka uelewe. Maana si mchezo katika haya maisha. Nakwambia tu kweli. And anything which is good you fight. Marriage is good, but uliza wale wameoa hapa, si mchezo. Kuna wakati unafika kwa nyumba mke wako amefura uso mpaka unashindwa leo kuna baraka. Kama mpira wa kandanda kabisa yani. Na hata hujui ulimkosea nini? Hujui ulimkosea nini? Amefura hapo mimi nasema tafadhali pole. Pole kama nimekosea pole. Ukisikia ya kwamba kuna mwanamke anaamka usiku wa manane wakati mzee wake amelala usingizi. Na vile wanaume sisi tukilala tunalala kabisa tunasahau. Mwanamke anaingia jikoni wala anawasha jiko bana. Weka maji moto. Kisha anamwaga kwa headquarter. Unajua headquarter? Wewe unaendelea kung'orota unasikia Kile najaribu kusema ni nisikize kwa makini. Kile najaribu kusema siku ya leo ni hiki, ya kwamba hakuna kitu ambacho ni rahisi, lazima kung'ang'ana. Amina. Nothing is easy. Kuwa mwalimu, ukiuliza Mr. Obed, it's not easy. Ni kazi, kujiandaa darasani. Darasani wanafunzi husumbua. Kama mimi shule nafunza si mchezo. Napata mwanafunzi darasani bwana kuna socks moja. Yaani anataka tu maneno. Ako na moja tu moja, na hiyo moja haijafika chini, imekatikia hapa. Na hapo tu sawa. Hapa juu ndio unaona ni tai, lakini hakuna kuanzia hapa. Na anakuambia tuko sawa mwalimu, we are in a school uniform. Najua nawaambia tu kweli. So mimi nataka kuambia kwamba kuwa mwalimu si rahisi. Same way kuwa mwanafunzi sio rahisi. You people, mimi nataka kumaliza kwa kuambia mmejaribu sana. Mmejaribu sana. Baada tu fika form 4. Ni kuamka asubuhi kila wakati kusoma bwenini. Unaenda kulala kidogo, mara unasikia mgongo umewekewa kiboko hapa. Na hapo ndio ulisema kidogo tu tafadhali, mkisikia kuna mwalimu mniamshe. Yaani hata hujapumua mara mbili. Unajua nawaambia tu kweli. Hayo ndio maisha. Maisha ni kung'ang'ana na hatimaye utafika. Haleluya. Wakati nilikuwa naandika vitabu hizi tatu nimeona. Kuna mbili nitakuja kuonyesha baadaye. Niliandika wakati kulikuwa na corona. Tulikuwa kwa nyumba tu, kaona sasa wakati wacha niandike vitabu. Na my wife alikuwa ananiuliza, sasa unaandika vitabu tatu, utapata wapi pesa hata za kutoa? Maana ni pesa nyingi kutoa. Lakini nikasema wacha niandike tu because the Lord will provide. Nikaandika tu, nikaandika, nikaandika, nikamaliza. Baada ya kumaliza, enyewe pesa tena hakuna. Vile my wife alikuwa amesema enyewe ni ukweli. Tukiwa tumekaa naye siku moja hivi kwa nyumba Sunday, niangalie simu nisikie kama ujumbe umeingia na nipate mtu amenitumia 100,000. Sijui ni nani. Nikaweka magoti chini kuambia Mungu, please ongea na huyu jamaa asifanye reverse. Maana unajua akifanya reverse imeisha sasa tena. So nikamwombea sana Mungu, gusa moyo asifikirie kurudisha. Nikangoja 30 minutes hajarudisha. Kai Mungu, ni kama hii kitu ni yangu, hii kitu imeenda. Hii kitu imeenda Mungu.
Lakini after 1 hour, uwe amepiga simu. Ilikuwa 105,000. Ananipigia anasema, "Hey, hello." Kai. Nikasema hello, lakini najua imeenda imeenda. Nimekutumia pesa kwa simu, umeziona? Lakini mkiniambia nimwambie sijaziona, lakini nikasema yenyewe nimeziona. Unajua atajikuwa huyu. Akasema nilisikia umeandika vitabu. So nimekutumia 100,000 utoreshe, na hizo 5,000 kutoka juu ni kama nauli ikupeleke mpaka mahali kuna M-Pesa. Kai, 5,000 ni nauli mpaka mahali kuna M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. You mean God can bless you that way? Wana wa Mungu. Kile Mungu anauliza, what do you have in your hand? Una nini mkononi? Nami nikubariki. Hivyo tu. Usiwahi sema hujui Kiswahili. Kila unaongea ni Kiswahili. Go to God, tell God I have something. Boresha. Noa makali yake. Nikisimama naongea, unajua kuna wakati sikuwa najua Kiswahili hata kidogo. Naongea, nilikuwa naongea watu wanacheka mpaka unaona miguu, watu wanafanya hivi. Maana nini? Nilikuwa naongea vituko kabisa, havipo kabisa hata kwa kamusi hakuna. Lakini niliambia Mungu, ninataka kuwa mhubiri wa Kiswahili. Nipe Kiswahili. Na vile kilikuja ni neema ya nani? When you have something, you tell God, He provides. Form forth. God provides. Trust in the Lord. Mtihani ukipita, mpite. Niwasikie mmefaulu katika maisha. Maisha yenu yananawiri and everything will fall into place. Hallelujah. Don't worry about marriage for now. Let me tell you. Msiwe na shaka juu ya ndoa. Utaoa nani? Utaoa lini? By the way, kama Alshababu ndio wauaji, lakini Mungu anawapatia mke. Sembuse nyinyi ambao hata si wauaji. By the way, kama walevi ambao hawakanyagi kanisa, unapata mlevi ako na mke mrembo. Mmeiona ama hamjawahi? Sembuse nyinyi mnakuja mpaka kanisa saa 11 na wakuta mnakaa kanisani. God will provide you with a wonderful wife. Why not trust in the Lord? Call unto me and I will answer and show you great and unsearchable things. May the Lord bless you all.